Naam, tunaendelea kukuripotia taarifa ya tukio la mauaji na hapa ndipo msiba ulipo ambapo Dominic Michael hapa ndipo nyumbani kwao. Huyo ni marehemu, ambapo tayari maandalizi ya mazishi yanaendelea kufanyika, na kwa taarifa tu ambazo tumezipata, siku ya kesho ndipo mazishi yatafanyika. Baba mkubwa wa marehemu anayejulikana kwa jina la Anthony amezungumza machache kupitia W News ya Wasafi Media, na hii ndio ripoti kamili kutokea nyumbani kwa marehemu Dominic Michael ambako ndipo msiba ulipo.
Mimi naitwa Anthony Mbagisa Ngogo. Mimi ndio baba mkubwa na marehemu Dominic Michael Kigula. Kuna kitu fulani ambacho kilivyopeleka mwili wa marehemu mochwari, nilirudi mpaka hapa sehemu ya tukio, sehemu hii hapa ya nyumbani kwangu, nikaenda kwenye sehemu ya tukio ya yule kijana alipofia kijana. Tulienda mimi na mdogo wake Frengi na mke wake na marehemu na mjomba wake na marehemu, kwa kama watu 8 hivi. Tulipofika pale tukaambiwa kwamba mwenye nyumba ame ita fundi aje atengeneze ule mlango na umefungwa. Nikamwambia hapana, huu mlango bado, nyumba bado ni ya kwetu, kwa sababu kijana amefia kwenye nyumba yako, kwa nini mlango unafungwa? Huu mlango waacha wazi. Na bahati nzuri mke wake alikuwa na funguo, basi tukaja kufungulia, Frenki akatafuta funguo, tukaja kufungua, tukaingia ndani. Kuingia ndani tukaona kwa kweli, tukamruhusu mke wake basi afanye kama kuna mapungufu, lakini bahati nzuri sina jibu la mapungufu pale, lakini mapungufu yapo, ila tu sina mapungufu ya kiasi gani, nini walichochukua wale jamaa. Sasa nikarudi mpaka hapa. Baada ya kurudi mpaka hapa, yule bana mwenye nyumba alikuja mpaka hapa, akaniita, akaniomba, bwana, naomba zile damu za wale marehemu zikasafishwe. Nikamwambia acheni kwanza, bado wenye ndugu wanakuja. Nimeona mimi tu, lakini kuna wengine wako njiani. Lazima wale ndugu zake na yule mama na ndugu zangu mimi waje waone sehemu ya tukio. Na kweli akanikubali, na hivi ndicho kinachoendelea sasa. Baada ya hapo, kwa sababu nikaa mimi kikao na familia kwamba mazishi yatakuwa kesho, na hivi sasa ninavyoongea ni kwamba kaburi limechimbwa, linajengewa, na kuna vijana wangu mdogo wake na marehemu na kakake na marehemu wameenda kituoni na hatimaye kuhifadhi mwili wa marehemu kwa ajili ya utaratibu zote watatuletea wao, ili kama tutazika kesho sawa, kama kesho kutakuwa na mabadiliko basi yote tutapata kutoka kule kituoni.
Katika maelezo yako unamzungumzia mke wa marehemu, lakini katika taarifa ambazo tumezipata mpaka sasa hivi hatukufahamu kuhusiana na mke wa kama marehemu alikuwa na mke, na tumepata taarifa kwamba pale ameuawa pamoja na mwanamke mwingine. Hili pengine limekaje, kwamba mkewe yule waliachana?
Hapana, hapana, mimi sijajua hilo, naomba basi mliache jinsi lilivyo. Mimi sijajua kwamba kuna mke mwingine. Nadhani nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nilijaribu kudodosa kwamba yule kijana alikuja kwa ajili ya nani ya sensa hapa, alale tu, labda alale tu aje afanye usaini, lakini mimi sijajua huyo, kwanza sijamjua hana na yule mimi naye mtambua huyo mke ambaye nasema mke alikuja kuangalia na kuangalia kuna mapungufu, kwa sababu ndio mke wake naye mtambua mimi, ambayo ni mzazi mwenzake.
Na pengine mke na watoto wangapi marehemu?
Na mtoto mmoja.